And in studio, of course, we are joined by an advocate of the High Court, that is Lawrence Obonyo. Good morning.
Good morning to you.
How are you?
Fine, thank you. Thank you for having me today.
And thank you for always making time.
It's always a pleasure.
All right.
Pale Facebook kuna jamaa pale wameingia ingia, kunaye Jerusha Kembenya pale anasema good morning from Imara, alafu kunaye pia Tangila amesema 91.5 locked in straight out of Voi.
All right. So we want to take a look at what's happening with the nominated Senator Gloria Orwoba, and then also what's happening in Tanzania, Boniface Mwangi. Where is he? He's missing. And pertaining also to the statement that Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi made that has irritated some Kenyans. And then also former Deputy President Rigathi Gachagua being, is it, I don't know if he's being summoned by NCIC, that and more. So let's begin with Senator Orwoba. Gona.
So kuna hii kesi ya kwamba senator, I mean, UDA pale waliamua waweze kumfurusha na hatimaye spika wa seneti pale akatangaza rasmi kwamba hayupo tena pale, lakini pia tuliona kwamba aliweza kukimbilia mahakamani na kukatokea pale ripoti. So pengine utusaidie kwa sababu kuna ile ya kwanza ilikuja kwamba imetupiliwa mbali, ndio sasa spika pale akaamua kuitangaza, lakini pia tumesikia kwamba ni afueni kwake. Sijui hapo tukaweze kupafahamu vyema.
Asante sana, asante sana. Mwanzo nashukuru sana kuwa hapa na nyinyi leo na kupewa nafasi ili tuweze kujadiliana mambo haya kwa leo. Jambo la kwanza umesema ya kuwa kulingana na kesi ama mambo ya huyu senator, ni jambo la kuhuzunisha sana kuwa wakati wa watu wana raha vitu viko sawa, lakini kidogo tu watu wakikosana mambo yamegeuka tena. Aliyekuwa anakukumbatia na kupiga mateke huko na hataki kusubiri. Lakini pia lazima tuangalie katika maeneo haya ya siasa kuna ule wepesi wa kufanya mambo ambayo kama ni mambo ya kusaidia jamii kwa ujumla huwa kuna uzito fulani. I'm talking about the swiftness in terms of how things happen. In fact, even the Gazette notice.
Yeah.
We have in the judiciary what we call the succession week this week. Sometimes some of the things that people will be talking about is how long it takes for gazettement to happen when you're doing succession. And the gazettement is done by the government printer. That is the same office that is normally charged with issuing gazette notices.
Yeah. Yeah.
But you see the swiftness in which gazette notices come when it's matters political. For instance, Madam Senator, imekuwa tu a matter of hours ama siku moja kisha gazette notice ishatoka, vacancy ya kiti chake kimesha announcewa. This also tells you that whatever is happening is more political than a legal process. Na ni vizuri tuliona kweli kuna amri ambayo ilikuwa imetokana na huyu jaji ambaye anaitwa Justice Lawrence Mugambi, ambaye alisema ya kuwa kwa muda amempatia afueni seneta, na wakawaambia chama wasuspend ama wasitishe kuimplement ama kutimiza uamuzi ambao chama cha UDA kiliafikia kumfurusha katika chama.
Okay. Just before that, can we start with why is she being expelled?
Yes. The disciplinary issues that are there, she was taken through a disciplinary proceedings that we have to appreciate that indeed both at the party level and also at the parliament level, like the house level, she was taken through a disciplinary process.
Yeah. Yes.
So the main issue is how the disciplinary process happened, how swift it was, how unidirectional it was. In fact, in parliament, we could see that an apology had been written for her in accordance with the standing orders that she had to apologize, failure to which, and in very specific words, failure to which, then that would not constitute an apology.
Yeah. Apologize for what?
Oh.
Because, somebody might want to know, what is it that Senator Gloria did
Okay.
Yes.
that would lead to now her going for disciplinary action, and then now to her being expelled?
Yes.
And you're right when you say things have moved so fast.
Okay.
Correct.
Yeah.
Hapo niingie kidogo alafu
Naam.
Yeah.
nikupishe.
Ndio.
Senator, wachana hiyo story ya kuwa alikuwa expelled.
Ndio.
That one alikuja akaomba msamaha vile walivyotaka, ikaisha.
Mm.
Now when
Si hivyo, kulikuwa na mambo.
na mshike mshike.
Ndio.
Now when Matiang'i came back, Orwoba decided to go and ampokee Matiang'i airport.
Mm. Mm.
Matiang'i alivyoenda Gusii, Orwoba was there. Ikakuwa issue na vile aliongea sijui na nini. Matiang'i si wa UDA, yeye ameonewa huruma na UDA akapewa wadhifa, akaongea against chama,
Chama.
The party.
the party yenye imemsponsor kwenda bungeni. So they decided watamdiscipline, na chama iko na hiyo structure ya discipline venye amesema.
Mm.
Wakamuita huko, akaenda akaongea, but ni kama hakuwaridhisha. Na hapo ndio fracas ilitokea, plus ile nyingine sasa.
Salim, lazima uelewe kuwa uhuru wa mwanzo lazima turekebishe mambo fulani.
Yeah.
Hakuonewa huruma na kupewa wadhifa.
Mm.
Ule wadhifa katika regulation zile zinafanya nomination, lazima uwe qualified kukua katika hiyo category. Kunao category ya people with disability, kunao category ambayo ina cover youth, women and gender affairs.
Yeah.
Sasa ukiwa uko pale, hayuko pale kwa huruma ya mtu fulani. Lazima kuna ile vetting process ambapo hata akiwa hakuwa amehitimisha kile kinacho fall within that category, basi hangechaguliwa.
Yeah.
Kwa hivyo ule ambaye anafanya uamuzi hawezi batilisha uamuzi aanze kusema ni huruma nilikuonea. That is not correct.
Yeah. Yes.
You are bound to every decision you make.
Yeah.
Hapo lazima, unajua wanasema mgala muue lakini haki umpe. Lazima tuone ya kuwa hayuko pale kwa huruma ya mtu fulani, na pengine hiyo ndio inaleta shida.
Mm.
Ndio mtu anafikiria ya kuwa this is a reward that we gave you.
Yeah.
Ndio maana usipoimba wimbo kulingana na tune ama rhythm ile nataka, basi kuna shida.
Na wheelbarrow.
Halafu lazima nikukumbushe kuhusiana na double standards.
Mm.
Mara nyingi utaona, na hata walikuwa wamesema, nilisikia wakizungumza kuhusiana na chama cha ODM na hivi vyama vingine. Wakati tunajaribu kupata ile political maturity, inamaanisha ya kuwa wakati unapata mwaliko kuenda katika kuhudhuria mikutano au mambo ambayo yanahusisha watu wengine, iwe ni launch ya manifesto, iwe ni launch ya party, iwe ni kongamano la National Executive, ukipewa mwaliko hata kama wewe si wa hicho chama, political maturity and getting to mahali tunafikia hakuna mambo ya kibinafsi, inamaanisha unapewa nafasi, hata unapewa nafasi ya kuzungumza mahali pale. Tujiulize swali hili, ni Senator Orwoba tu hakuwa wa mrengo wa Matiang'i alifika pale?
Mm.
Kuna watu wengine hata ambao wako katika ODM na wengine wako katika UDA hiyo hiyo, wengine lakini
ODM governor wa UDA hawakwenda. Governor wa ODM alikuwa host.
sasa unajua haujai break down ukapata mpaka MCAs waliokuwa pale ni kina nani.
Yeah.
Wajua mwanasiasa ni mwanasiasa. Hautaniambia wadhifa wa nominated senator ni mzito kushinda wadhifa wa MCA ama ni mzito kushinda wadhifa wa governor.
Elected.
Lakini jambo ambalo tunasema ni wakati Mheshimiwa Martha Karua alikuwa anazindua chama chake, aliwaalika watu kutoka vyama vingine. Na kualika watu kutoka vyama vingine inamaanisha vizuri ya kuwa tunaelekea katika kukomaa kisiasa, ambapo ukialikwa pale unaweza kuzungumzia mambo ambayo yanahusisha Wakenya wote. Sasa hapo ambapo Senator Orwoba alipoalikwa, na pia kule ni nyumbani, unajua jamaa yako akikwambia mwenzetu anakaribishwa nyumbani, kuna get together, utakataa kwenda sababu mko vyama tofauti?
Useme maneno, usiseme maneno ambayo hayataenda sawa na chama.
Sasa maneno hayo ambayo hayataenda sawa na chama yatatukumbusha ambao unakumbuka wakati kulikuwa na shida kati ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akitoa ile taarifa yake akiwa kule nyumbani akisema ya kuwa walikuwa wanapewa script ya mambo ya kusema.
Ukikiuka tu.
Na mambo hayo si haki, sababu kweli kila mtu ana akili zake. Iwapo utafika kuleta disrepute ama kuleta aibu katika chama chako, inapitia kwa maneno, matendo na uamuzi ambao unafanya ambao hauambatani na zile policies za chama.
Okay. So now that the speaker has rendered, yesterday he rendered the seat vacant, Declared the seat vacant.
Yes. Yes. Yeah, declared. Yes.
We're also seeing that there's a conservatory order that was issued suspending the implementation of the decision of the UDA Party Disciplinary Committee, expelling the petitioner, that is Gloria Orwoba, expelling the petitioner.
Yes. Yes.
What does this mean?
We have to understand it holistically. We have two schools of thought.
Yes.
There's someone who will come and argue that this order came a little bit too late in the day.
Okay.
But the question is, it's a question of chicken and egg.
Yeah.
Which one came first? Would your seat be declared vacant if you're still a member of the party? The answer is no.
Mm.
What led to you being to the seat being declared vacant was you being expelled from a party, because you cannot be a nominated senator without a party.
Yes.
Then that leads you to this court giving orders. A court does not give orders in nullity, that orders cannot be implemented. They have to be implemented.
Yeah.
If the order says that that process of expelling her from the party has now been stayed, and that means that it does not take effect, then anything that has happened thereafter follows suit.
Mm.
Because you cannot tell me you're discussing a childless mother. Like I'm saying, a child who has come to this world but was not born.
Mm. Yeah.
You see, that is not a possibility. So therefore, in the minds of the Senate and the senators, I know most of them are lawyers and well-grounded lawyers. They know very well that that act of declaring the seat vacant, if the original deed which led to that seat being declared vacant has been suspended, then this one also stands in suspension.
Yeah. Okay.
That is our take.
So now what's going to happen here?
Even kama imekuwa gazetted.
Yes, you see, gazettement, unajua kuna vitu vinaweza fanyika in a quick succession of the same day. But the question is, what are you seeking to attain when you're moving too fast? Was it to avoid such an order?
Mm.
Okay. What if?
Mm.
Because the swiftness of it, because right now, yeye amedeclare, ameweka gazette notice, but sasa by now, as we speak right now, Senator Orwoba is still a member of the UDA
Now, what if tupate
Following that stay order.
following the stay order. So, if you give a notice saying that we are declaring the seat vacant because she has been expelled from the party, and right now as we speak, before you fill that vacancy, she is a member of that party. So what happens?
what if now tupate taarifa kwamba by the time wana declare kwamba wamemsuspend na pia wamemtoa kwa register ya kuwa member wa chama, now what's happened?
Yes. Yes.
Because the swiftness yenye mnazungumzia, it can also happen huko kwa registrar of political parties.
Ndio.
Si ni huko ndio yeye ni member?
Wajua, yes.
Yeah.
Kuna vitu lazima vifanyike sequentially. Ile tunasema sequence lazima ifuatiliwe, mpango, taratibu fulani. The first process, wajua huyu senator, sorry, speaker hangeweza kudeclare ile seat vacant kama huyu alikuwa anashikilia kiti chake. Lakini now that court ime reinstate ile stay na imesema haswa kwa maneno yake ya kuwa decision ya disciplinary committee to suspend and expel her have now been stayed. That means that she is still, na yule katika gazette notice anasema having lost your seat as a UDA nominated senator. Sasa hiyo inamaanisha ya kuwa whatever the position is, lazima wapeane ile revocation ya ile gazette notice. You give a revocation of the gazette notice, you wait for the court process, and then you'll give another notice.
All right.
Do you think that will happen? Kwa sababu ya Gachagua pia ilifanyika hivyo.
Wakapeana tayari, alafu sasa mambo hii nyingine
Mm.
Overrun by events.
ndo ikawa mambo ya koti huko mpaka ikaishia hivyo. Do you think wanaweza irrevoke?
Sasa wajua kuna vitu tunasema you must learn from experience. Uliona vile ambavyo aliyekuwa naibu wa rais Gachagua alivyofanyiwa, vilifanyika kwa haraka akikimbia kotini, lakini baada ya miezi kadhaa sasa tunaona ya kuwa koti yenyewe inakuwa faulted, ya kuwa hata ile empaneling ilifanyika haikufanyika kihalali.
Mm.
So to avoid such things, why don't you arrest it when it's still early? There's nothing that is going to be lost wakisubiri ama warevoke alafu wataweka tena. Sababu vile ambavyo Salim anavyosema ya kuwa kuondolewa kwenye orodha, wajua hiyo sasa ni kuita process wakati ambapo amekuwa expelled. A letter has to be written to the registrar, na registrar lazima atoe ile notice yake that ama atoe communication kwake, hata kama si notice, but communication kwa aliyeathiriwa ya kuwa by virtue of this letter you have now been expelled from this party and you're no longer a member.
Of political parties.
Sio mambo ya kwenda kwa vyombo vya habari kusema tumemexpel. There's a process.
Okay.
Because membership yake ikiwa iko pegged na number, unaambiwa member number this and this, having been a fully paid up member. Unajua kuna different categories za membership.
Yes.
Lazima uambiwe kuwa your membership is now withdrawn by virtue of the withdrawal by the host party. Because again, it's a free country and it's a free association, it's a closed organization. They have the right to admit or reject. Sasa wakikukataa, then the process must be followed.
You are done.
All right. We will be following up on that story on nominated Senator Gloria Orwoba.
Yes.
Now let's go to former Deputy President Rigathi Gachagua.
Yes.
On May 17th, he made remarks during a live interview where he stated that should the upcoming elections be rigged, the chaos that will follow will make the 2007 post-election look like a Christmas party.
Yeah. Yes. Yes.
And I quote, "I'm saying the mood of the country, if IEBC tries to mess with the election, there will be no country here.
Mm-hmm.
2007 will look like a Christmas party, I can tell you."
Mm-hmm.
What are the repercussions of such statements?
First, we have to understand the freedom of expression that we have. You can express yourself whichever way, and it's an opinion that is expressed.
Okay.
I respect his opinion, and I may not agree with it, but I respect it. And you see, it's an opinion.
Mm.
So, if you ask me, like in a very brief way, what my take is of the words or the statement that he made, I think it's his opinion.
Yeah. The statement. Okay.
And as we say, every dark cloud has a silver lining. Reverse that and look at it in this way, that we may ignore his words, but he may be right. Only time can tell.
So then why is it that this statement, with this particular statement, we see a lot of, we see some politicians come out and say that he is instigating violence?
I find it, the answer to that is that everything in terms of response is political.
Okay.
He is now a politician who is a magnet to all comments and responses that may come from different quarters. So anything that he suggests may come off as inflammatory, instigating. Even if he were to wake up and tell people to have a good morning, some other politician will wake up and say something.
Mm.
Remember, we are supposed to be best students of history to learn how to shape the future.
Yeah.
These same comments were said, but in a different context before the post-election violence. But other people were short of saying something about a Christmas party or comparing it with something before. But they've always said that if the IEBC or back then the ECK does not behave properly, then we will have chaos in the country.
Mm.
And if you go back in history, you'll find that those people who said that were also castigated the way he's being castigated, only for it to come to pass.
Mm.
But now tie it in with the issue of NCIC.
Yeah.
Coming in to respond to that, I think it's just a feeble attempt to seek relevance.
Okay.
There are things that you let it pass as a political statement. That thing is not inciting. The statement itself is not inciting, in my opinion.
Mm.
What he's in reverse calling for is the proper constitution, accountability, and transparency of the electoral body. When the electoral body is invited to look at things to be constituted properly and to look at things from an independent and biased position, then that in itself should not be taken as an incitement to war.
Okay, so the NCIC said, while they're calling him out, they said that they termed them as the statement as insensitive and misleading.
Yes.
But for you, you're saying that it's his opinion.
Yes, and going by that statement, the devil is in the details.
Yeah. Yes.
They did not say the statements were inciting. They say they are insensitive and misleading.
Mm.
So, are we able to tell the truthfulness of what he's saying in advance? The answer is no.
Mm.
Are we able to be as filtering enough as to not to inflame anyone at or not to offend anyone with any of our statements? The answer is no. So that is why even as a body, as a government body, they are unable to come up and say that these statements are inciting, these statements are call to something.
Yeah.
But they are saying they are insensitive because we are yet to heal from the 2007. There are people who have all of that. We are yet to heal as a country. We are yet to do all of that. So they're insensitive. Yes, that's a matter of opinion. That is very subjective.
Mm.
But again, when you say that they are misleading, misleading from what?
Mm.
Because at the end of the day, he's giving some sort of ultimatum. He's saying, if you don't do this, this may happen, and it will happen at this scale.
Might happen. Yeah.
Yes. So my take and the way if we are to break it down, if let's say I was acting for someone who had been given summons to go to NCIC to record a statement for that, then the question will be, what statement are we recording on? Because this your mandate covers what may be inciting, but not what is misleading. Politicians speak left, right, and center, promising heaven and earth.
Mm.
That is misleading. Why do they not caution those people? That is why sometimes that statement that has been issued by NCIC comes as a push that is more leaning towards a political response than a legally binding procedure that is covered within their mandate.
So when they say that they're going to hold him responsible, what are they holding him responsible for?
Uh-huh. Absolutely nothing for being insensitive.
Okay.
Okay.
Sorry to say, because you cannot be held responsible for being
Yeah.
Insensitive.
insensitive, because we have people left, right, and center. Right now, we even have issues that are really touching across the country, and other people may be quick to say, let me give you an example.
Yeah.
People were suffering in this country when our First Lady said that they prayed upon water and it became well.
Yeah.
So other people are going long distances and are consuming dirty water. Was that statement sensitive to those people who were unable to get water? The answer is no, it was insensitive.
Mm.
Because she says that with her prayer, then the water turned into consumable clean water.
Mm.
So a real-time miracle.
Mm.
So if we are able to work miracle, why can't we work miracles for the people who are suffering and cannot get water? That was insensitive, in my opinion.
Mm. I get you.
NCIC, they did not step in. And that is just one person.
Yeah.
Another person may have come up and say that we've found very sexist comments that have been said online, very insensitive comments that have been said upon the people who've lost their lives and their relatives, and even more insensitive comments coming from people like Farah Maalim on the Gen Zs who were murdered, and insensitive comments coming from another MP who say that people die all over the world anytime.
Mm. Yes, we'll move on.
Those are very insensitive comments. Those are the things that should get people summoned, because they're talking of real life events that have already happened.
Yeah. Yeah.
But someone speaking about a hypothetical thing that may happen in the future if something does not happen, I believe that is now politically instigated.
I like that.
No, mimi swali langu linakuja hapa kuhusiana na hiyo NCIC yenyewe.
Naam. Yes.
Nakubaliana na wewe, hili hapa liko kisiasa zaidi.
Yes.
Is it that NCIC, tupatie tu mtazamo wako kwamba wamechelewa kuingilia kati haya maneno ya Rigathi ambaye alikuwa ni naibu rais hapo nyuma, kwa sababu kuna wakati alisema kitu na kila mtu akashtuka kwamba ikiwa judge, you work in the corridors of justice, ambaye ni rais wa idara ya mahakama ambayo unapitapita huko, akitolewa huyu, wewe rais, wewe Ruto, wewe usiwahi kanyaga Meru.
Ndio. Justice. Yes. Ndio. Mm-hmm. Yes. Yes. Ndio.
Is it that NCIC wamechelewa kuchukua hatua? Because hiyo time nao venye kulingana venye umeeleza, sasa sijui ile itakuwa ni insensitive ama ile ni what is do they incitement.
Ndio. Incitement. Ile itakuwa incitement.
You see?
Yeah.
Now is it that wamechelewa kuchukua hatua, wanakuja kutubambanyia vitu hapa mbele? What's your take on that?
Kusema kweli Salim, nakubaliana na wewe 100% ya kuwa si eti wamechelewa, lakini wako na ile selectiveness kule kuchagua, kubagua mambo ambayo ni kama wanakaa ni kama mtu ambaye amezembea kazini, kisha akisikia watu wakizungumza anashtuka, anasema wacha nifuatilie hii. Maneno ambayo umeyatamka yaliyotamkwa hapo mwanzo, kivyangu mimi kinafikia mahali ambapo utasema maneno hayo ni ya kuleta uchochezi, ya kumwambia mtu usiwahi kanyaga mahali fulani iwapo jambo fulani itafanyika.
Yes. Yes.
Onyo ama ilani kama hiyo, na tuko katika nchi ambayo alizungumzia eneo fulani ya nchi hii ambayo ina jamii fulani. You see, mambo hayo kisawa yanafaa kuwa yanampatia mtu tikiti ya moja kwa moja kuitwa ama kufanyiwa mahojiano kuhusiana na mambo ambayo anayajua kuhusiana na iwapo jambo fulani itafanyika mtu akifanya jambo hilo. Sababu mtu akikwambia iwapo jambo hilo litafanyika usiwahi kanyaga mahali fulani, na tuko hapa katika nchi ambayo tunasema tunataka mtu yote anaweza fanya kazi Garbatula, atoke hapo aende Lunga Lunga, atoke hapo aende Isibania, atoke huko aende Lamu, mambo kama hayo, bila kuulizwa wewe ni wa jamii fulani ama umekosea mtu fulani kijamii. Hiyo ndio nchi ambayo tunataka. So mambo hayo ndio NCIC inafaa kuwa inashughulika nayo. Uchochezi wa maneno, uchochezi wa vitendo wa kufanya watu wahisi ni kama wao hawako uhuru katika nchi yao.
Okay.
Yes.
All right. Now let us go to Tanzania.
Now, wakili, ni kwamba kumekuwa na mshike mshike Tanzania, lakini twende tu straight.
Naam. Yes.
Waziri wa mambo ya nje Musalia Mudavadi alitoa taarifa ya kwamba, ama alizungumza akasema kwamba yeye haoni makosa ya matamshi ya rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kile ambacho kwamba alikisema dhidi ya Wakenya wanaharakati waliokwenda kule kwenda kusimama na kiongozi wa upinzani ambaye kwamba anashtakiwa kwa uhaini.
Naam. Yes. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Na akasema Wakenya wanasema kwamba Kenya ina changamoto, si nchi huru.
Mhm. Mhm.
Wakajaribu kwenda kufanya vitu kama hivyo ambavyo kwamba sisi tumewaachia space wanafanya kwenda kufanya nchi ya wenyewe, wakajua kwamba huku kuko huru kuliko nchi ya wenyewe.
Mhm. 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 Kule kwingine. Ndio.
Lakini pia akazungumza because mwanaharakati Boniface Mwangi mpaka sasa hajulikani alipo, lakini akasema wanajua mahali alipo, yuko Tanzania, na anazungumza na ubalozi wa kule Tanzania kuhusiana na kupatikana kwake.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Ndio.
So hii hatua ya Mudavadi, yeye kukiri kwamba anaunga mkono matamshi ya viongozi wa serikali kutoka upande wa Tanzania kuhusiana na hawa wa Kenya ambao walirudishwa na wengine mpaka sasa bado hawajulikani waliko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wewe hayo matamshi unazungumziaje, yeye kama waziri wa serikali?
Matamshi hayo, asante sana kwa swali Salim. Matamshi hayo na naweza kuyaweka katika matamshi ambayo hayana hisia za kuwa za sawa kiutu. To say the way you're saying, it's very insensitive.
Mm.
Those are the insensitive comments. Sababu mtu akija kuambie ya kuwa wewe una bahati sijakuvunja miguu, nimekupiga mangumi nikakuweka tu hivi, ukienda huku kwa jirani utavunjwa miguu uwe kwenye wheelchair.
Mm. Mm.
It's almost similar to tell someone that the freedoms that we have in this country, we are taking them for granted because you try that in another place, then you'd be dead.
Yeah.
You know, that is very insensitive. What we have, tuko na haki zetu na sheria zetu na katiba yetu, not in comparison. Hatuko hapa kujilinganisha na watu wengine. Tunafaa kuwa na sheria na uhuru na katiba yetu na mambo yetu yakiendelea. Hata kama sisi tungekuwa nchi ambayo ina hizo vitu hivyo kote ulimwenguni, hatufai kucompare.
Yeah.
Now, when someone says that kuna mambo ambayo yanajitokeza ya kuwa kuna confusion ama kuna sintofahamu hapa, utapata waziri ambaye ni waziri wa nchi hii anasema ya kuwa mtu fulani yuko katika mikono ya serikali au idara za serikali za nchi jirani. Akisema maneno hayo yanafaa kutiliwa maanani, sababu anazungumza from a point of authority, because wanazungumza government to government.
Yeah.
Lakini tunapata kuna msemaji wa serikali upande ule mwingine ambaye ametoa taarifa akisema huyo watu wote ambao tuliwazuilia wameshawachiliwa. Hapa inatupatia jambo ambalo ni la hatari sana. Tumepitia mahali ambapo kizungu wanasema we are yet to heal from our traumas of forcible disappearances in this country.
Mm.
Sasa ni mambo ambayo yeye mwenyewe akiyatamka hivyo bila kutoa maelezo zaidi, yanatupatia uoga sana na yanatupatia wasiwasi, na maneno yale tunayangalia kama very insensitive. Jambo ambalo nilikuwa nataka kukukosoa ni wale wanaharakati na waliokuwa wameenda kuangalia, walikuwa wanasafiri kutoka nchi ya Kenya kwenda nchi ya jirani. Mwanzo lazima tukumbuke hawakuwa Wakenya peke yao, kuna wale pia wametoka Uganda na nchi zingine.
Uganda.
Lakini walikuwa haswa mawakili na hawa wanaharakati walikuwa wameenda si kusimama na yule kiongozi wa upinzani Tundu Lissu, walikuwa wameenda kusimama na shirika la mawakili la Tanzania, yeah?
Mm.
Tanzania Law Society pamoja na East Africa Law Society, sababu ile ni nafasi ya mawakili kujaribu kuleta uhuru na kupigania haki za watu kupitia koti.
Yeah.
Sasa walikuwa wametoka hapa wakienda, hata mawakili wale walioambatana na wenzao, wale wenzao ambao walizuiliwa, aliyekuwa hakimu, jaji mkuu Willy Mutunga ni wakili, aliyekuwa jaji mkuu Maraga ni wakili,
Hussein Khalid ni wakili, ni wakili bado.
Bi Khalid, Bi Martha Karua, Bi Gloria Kimani ni mawakili, na walienda pale kwa mwaliko wa Tanzania Law Society na East Africa Law Society waende waangalie, sababu si vema ukiona kwako kuendelea vizuri na kwa jirani kwa ungua.
Ni wakili. Ni wakili.
Si waenda kuwasaidia kwa mawazo, kwenda kuwa pale na kufanya mambo kisheria ambayo utaruhusiwa, lakini unapata kulikuwa na kuzuiliwa.
So then why are we seeing that? Now, you say they were invited, right?
Yes. Yes.
Then, and of course they went to observe. Then why are we seeing all of them, actually a good number of them, except for one, get deported?
Mm-hmm. It is quite unfortunate that this happened, and I'm really, really grateful to a certain extent that they did not do this to former Chief Justice or Chief Justice Emeritus Maraga, because I saw that he was able to stay there and observe the process.
Yes. Yeah.
The notion that is there within the powers and within most quarters, without clearly investigating and looking at what is happening, is that they went there in support of the opposition leader.
Mm.
But this couldn't be any further from the truth, because they went there at the invite of the Tanzania Law Society and East Africa Law Society to observe.
Because we've seen that across the East African community, our very own Martha Karua has gone to Uganda, sought a special license to practice law there for the purpose of trying to secure the freedom and liberty of Dr.
Yes.
Kizza Besigye, amongst others.
Mm.
So we as advocates across the Eastern African community, and it cuts across all the way to Burundi, Rwanda, Burundi, even South Sudan, we have this treaty that gives us an opportunity of movement and trade around.
Yeah.
Movement and trade can only be facilitated through professionals that are there. So within our quarters as the law, through the Law Society of Kenya, we have committees. I'm happy to say that I sit in one committee which deals with cross-border practice, and we're trying to finalize and come up with modalities of how lawyers can practice across the board. Funny enough, this country, Kenya, allows for most people who have trained and even practiced from this other jurisdiction to get a reprieve or certain waivers when they come here, they want to get their licenses to practice here.
Mm.
But the same is not reciprocated.
Yeah.
These are the things that we're talking about. Now, back to the topic we were talking about, when they have gone to a different jurisdiction. Let's talk about Tanzania to be specific.
Yes.
They've gone to Tanzania to observe court proceedings. They've not gone to prison to visit Tundu Lissu. They've not gone to detention to try and secure his release or anything. They've gone to attend court sessions, and they are already seen as a threat.
Yeah.
This is quite unfortunate because we may forget and cover it under activism, but there's another element of observation.
Mm.
We have foreign delegations that come to this country in cases where I can attest that even I handle that we have foreign delegations that are coming to observe. It is very insensitive, it is very wrong, it is very backward to deny someone an opportunity to see what happens in a day-to-day normal trial in a country. And it shows that you have more to hide than what you want to show.
Mm.
And this action by the Tanzanian government leaves more questions than answers. But at the end of the day, it is their country and it is their society. It is the people from that society that should learn from these things that are happening.
Okay. So one of us, Boniface Mwangi, his whereabouts still unknown, right?
Yes. Yes. Yes.
What does the Kenyan government need to do in terms of securing him?
The Kenyan government needs to negotiate at the state-to-state level, because it's not just Boniface Mwangi. It should be for every Kenyan that is arrested, detained, or disappears in a different jurisdiction.
Yeah.
This is what we signed for when we gave the government an opportunity to voice our concerns. Not all of us can go to Tanzania. Not all of us could go to Vietnam or other countries to advocate for the people who are detained, or Saudi Arabia or these other places. But we have a way that when we go back to the how the society is founded, we give away certain rights so that someone can amplify our voice. It is a huge disappointment when you get that the government takes a backseat and it's only prompted to react.
Mm.
It is very, very disappointing, and these are the things that in a mature and stable society, these are the things that are used to adjudge whether someone is good to hold office or not. If we were in a different jurisdiction and let's say the comments that have been given by our foreign affairs cabinet secretaries are actually attributable to him, like we saw on TV, then it would not take a week.
Yeah.
He would have been called before a congressional or a senatorial committee to come discuss his capability to effect his job.
Yeah.
This is why we are calling upon even the Senate to summon people like him to check whether he is really suitable to hold that office.
Yeah.
Because right now we would be talking about an official statement from the government telling us that we are in touch with the Tanzanian authority.
Mm.
We can confirm that he is being held by the authorities, or we can confirm that the authorities did hold him on this date, released him on this date, and they are assisting us to locate him in this and this manner. Otherwise, It looks like whatever is happening there is happening with our blessings.
Jumuiya yetu ya Afrika Mashariki sasa tutasema iko wapi ukizingatia kwamba Rais Samia Suluhu pale alisema wameshindwa na mambo yao huko, wamekuja hapa kutokana na zile statements zake.
Ndio. Ndio.
Je, tunaweza sema tuko sawa kweli kama Jumuiya ya Afrika Mashariki ama imebidi ni kila mtu anajisimamia sasa?
Jambo hili linaweza kujibu swali lako, jambo hili limeweza kutuonyesha kuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki haijaweza kupata kukomaa vile ambavyo tulikuwa tunafikiria ama tunatarajia ingeweza kukomaa. Kwa sasa ukiweza kusikia ya kuwa rais anazungumza hivyo, ilhali wale ambao walienda kule ambao wamezuiliwa hawakuwa official delegation ya nchi ya Kenya, walienda kule kibinafsi na kwa mwaliko wa kibinafsi. Sasa akizungumza hivyo ni kama anazungumzia official position, inaonyesha ni kama hii jumuiya ya Afrika Mashariki ni ndoto tu na bado haitaweza kuwa effected ama haitaweza kutimizwa ndoto hiyo kikamilifu, sababu yeye angefaa kutoa sauti yake wakati ambapo angepata kupokea official statement kutoka kwa rais wa nchi hii ama kupitia afisi ya rais wa nchi hii. Lakini hakuna statement bado. Sisi bado tunazingatia yale yanatamkwa hapa na pale, na ndio maana juzi nilikuwa nasikiza redio nikapata kusikia kuna idara ama kitengo ambacho kimefunguliwa kinaongozwa na aliyekuwa msemaji wa polisi Charles Owino. Yeye ndio head of official communication from the country's official communication. Alitaja kitu kama hivyo. Sasa kuna idara ambayo inafaa kutusaidia ni jinsi gani taarifa zinatoka kwa kila mtu kutoka nchi hii, especially to foreign, na ikitoka katika government level. Mimi na wewe tunaweza toa statement zetu wakati wowote, lakini when you're a public servant, when you're a government entity, when you're a parastatal, when you're a cabinet secretary, when you work in the office of the president in one way or part of the executive, then there's a way that your communication should be channeled, and this entity is supposed to do that.
Yeah.
Si eti leo cabinet secretary amesema hivi, kesho tutamsikia msemaji wa serikali pia amezungumza vile, kesho kutwa unampata mtu mwingine tena ametoa matamshi yake, na wote wanasemekana wanaserve serikali moja.
Yes. All right. Thank you so much.
Yes.
We have been speaking to an advocate of the High Court, that is Lawrence Obonyo. And of course, we've been looking at the current affairs, what's been happening in our country. A lot is happening. Right now, we have to let you go because you're going to court.
Thank you so much.
Again, just to tell for anybody who's listening in, where are your offices?
Our offices are located at Imara Building, the 5th floor. Imara Building is opposite Pandya Memorial Hospital along Dedan Kimathi Avenue in Mombasa. We have another office in another branch in Diani, the ground floor of Diani Shopping Center.
Yeah.
Yes.
Thank you so much for always making time.
It's always a pleasure.
All right.
Asanteni sana.